Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote tuko pamoja kuhakikisha kwamba unapata zile update za hapa town, lakini pia nje ya town. So unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini kuturn on notification yako ili wewe wa kwanza kupata video zetu. E bana, hii ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe ujue mastaa wa Bongo, lakini pia nje ya Bongo kimunaga unaga. Basi leo bana, ikiwa tunamwangazia mwanadada kutoka pale kipande cha 254 na maanisha Kenya, ambaye alikuwa mzazi, alikuwa mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini akiwa bibi mama wa Diamond Platnumz, ambaye namzungumzia Oketch Tanasha Donna, mwanamke fulani hivi ambaye hakuna mtu asiyemjua, lakini hakuna mtu asiyejua hustling zake, lakini pia hakuna mtu asiyejua maisha ya hivi karibuni yaliyomfesi Tanasha Donna. Basi bwana, kutokana na issue ya Zari the Boss Lady kuongea mambo mengi sana kutokana na mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo watu wengi wamekuja na kumhusisha mambo hayo Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tumejua kabisa alikuwa mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz na mambo mengi yameweza kuhappen, lakini hakuna mpaka leo mtu ambaye anajua sababu ya msingi kabisa ya kusababisha mambo yale yaweze kuhappen, ambapo tunajua kabisa baada ya Tanasha Donna kuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz na baada ya kutoka Kenya na kuja Bongo na kuweza kuishi kule Madale kwa Mama Dangote, basi ilitokea tu la kutokea mara ghafla tukaambiwa kwamba Tanasha Donna bwana ameachana na mtu mzima Diamond Platnumz. Ndipo ambapo utajiuliza habari hizi huwa always zinatokaga vipi na watu wa nje kama sisi na kuzipata fast faster. Basi ni kitu ambacho unaweza kusema by the way dunia haina siri. Lakini bana, hapa leo si kwa sababu nipo huko sana, lakini ni kile kitendo ambacho watu wanazungumza kwamba Tanasha Donna alikuwa akipigwa na mtu mzima Diamond Platnumz pindi ambapo alikuwa wanaishi pamoja Bongo. Siku zote tunajua kwamba wabongo bwana huwa ni watu wa kuunganisha doti na kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye mkono wa kupiga piga, na hivyo watu wengi kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anampigia Tanasha Donna. Hii haijatoka from nowhere, ilitoka pale baada ya kuona kwamba Shilole alivyokuwa ameandika ujumbe wake wa kuweza kupigwa na mme wake Uchebe, ambapo watu wengi waliweza kufunguka mambo mengi mengi sana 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 sana, na wengine kuonekana pia wamefanyiwa kama alivyofanyiwa Shilole, ambapo mastaa wengi waliweza kwenda na kukomenti pale waliokomenti, wengine wakimpa moyo, wengine wakimsema yule mwanaume alompiga, wengine pia wakimlaumu yeye Shilole. Lakini haya yote ni jinsi gani tu mapenzi yako hivyo. Siku zote bana, mapenzi yako hivyo na hauwezi kuyazuia. Watu wakishapendana washapendana, so hata kitu gani ambacho kinaweza kuhappen sisi tutaongea tu, lakini mwisho wa siku watu wenye maamuzi makubwa ni ya kwao. Hivyo basi kutokana na issue hizo zilizotokea, watu wengi wakawa wanasema si Shilole tu ambaye amepitia mambo hayo, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuwapitishia kisago watu wake ambao wamepita nao, mtu kama Zari the Boss Lady na mtu kama Tanasha Donna. Haya yote amekuja ni baada ya Zari the Boss Lady kufunguka na kusema kwamba mimi ni muhanga wa unyanyasaji wa kimwili. Kwa hiyo hapo Zari the Boss Lady tunamwona kabisa ni muhanga wa unyanyasaji wa kimwili, ambapo anasema kwamba ilichukua ujasiri mkubwa sana na kuweza kujitambua na kusema kwa sasa inatosha. Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye pia ni mtu ambaye amepitia katika sakata la kupigwa na kunyanyaswa sana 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 kimwili. Hivyo pia hii ndiyo maana watu wengi wanasema kwamba usimuone mtu yukoje ndani, lakini you never know about undani wake, kwa sababu tunamwona Zari the Boss Lady pia anasema ni mhanga wa unyanyasaji wa kimwili kama hivyo, na ilichukua ujasiri mkubwa sana wa kuweza kujitambua na kusema kwa sasa inatosha. Kwa hiyo aliweza kuonewa, lakini akajua sasa kwa sasa hivi sasa ilikuwa inamtosha. Na mambo hayo hayo ambayo anaongea Zari the Boss Lady ndipo ambapo watu wengi wanahusisha na Tanasha Donna kwamba inawezekana pia amepitia hayo hayo kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wakisema kwamba huyu Zari the Boss Lady alikuwa anamlenga mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo Tanasha Donna pia inaelekea vile vile ndipo alipopitia huku huku kwa Zari the Boss Lady, ambapo si maneno yangu bali ni maneno ya mashabiki, ambapo anasema kama Zari the Boss Lady atakuwa amepitia hayo, basi hata Tanasha Donna vile vile atakuwa amepitia hayo hayo tu, lakini kwa sababu Tanasha si mtu wa kuexpose mambo yake, hivyo ni ngumu sana kusema kwamba ni kweli alipitia mambo hayo au la. Ambapo Zari the Boss Lady aliendelea kusema hivi, kweli lazima nisubiri mpaka nifike kwenye jeneza bila kusema chochote? Na hapa hapa ndipo watu ambapo anasema inawezekana kabisa Zari the Boss Lady ameyasema haya, na ndio maana baada ya kuona kisago kile kimezidi, manyanyaso ya kimwili yamezidi, hivyo ndivyo alivyoamua kumwacha mtu mzima Diamond Platnumz Dar es Salaam na yeye kujikataa. Na hivyo hivyo watu wakaunganisha doti wakasema kutokana na tabia hiyo hiyo basi Tanasha Donna pia aliweza kuondoka zake na kumwachia makazi yake mtu mzima Diamond Platnumz, na Tanasha Donna yeye kurudi zake Kenya. Lakini aliendelea Zari the Boss Lady na kusema siku zote huwa tunaogopa hasa kitu gani watu watasema, labda nitahukumiwa, au labda nimejitakia mwenyewe, au labda sisi tuna mahusiano mazuri, kwamba kitu gani familia na jamii watasema. Hapo sasa anasema mfano hapo utaona sasa baada ya Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kukati off, tuliona watu hawa walikuwa ni mastaa, na hivyo watu wengi wakaongea mambo mengi sana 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 sana, lakini yeye akasisitiza kwamba hauwezi eti ukaacha au ukawa na mtu ambaye unaona kabisa inakuwa ni pain kwako. Hivyo basi haitakiwi kuogopa kitu gani ambacho kita happen later, kitu gani ambacho kitatokea baadaye. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujijaji, ambapo hapo hapo ukiunganisha doti ya maneno haya na ya Tanasha Donna ni yale yale. Tanasha Donna hakuangalia nyuma siku ambayo aliona kabisa inatosha manyanyaso ya kimwili na kijinsia. Aliweza kuondoka zake na hakuweza kugeuka nyuma. Hakujali watu kitu gani watasema, hakujali watu watanena kipi. Lakini aliendelea na kusema hapana, mimi ni mtu maarufu, itaniletea aibu kwa jina langu. Umeona, akasema unaweza usiongee kwa sababu unaweza ukawa mtu maarufu kama Zari the Boss Lady ambapo mwenyewe ni maarufu, au unaweza kuwa maarufu kama Tanasha Donna, hivyo ikakufanya usiweze kuongea yale ambayo yanakusibu. Alisema na pia inawezekana nisifanye hivyo na sina sehemu ya kwenda, wapi nitakula, siwezi kupata kazi, na waondoa watoto wangu kwa baba yao, nitakataliwa na familia yangu, nitakuwa mke au mwenza mbaya, kwa sababu baadhi ya wanawake wa Kiafrika walikuwa katika mazingira ya kubaki na waume zao kwa vyovyote itakavyokuwa. Hapa Zari the Boss Lady anaanza kujitetea na kusema kwamba ikiwa tamaduni za Kiafrika zipo kwa sababu haitakiwi ama mwanamke hatakiwi kuweza kuondoka kwa mwanaume ili hali yupo yupo tu, bali inachotakiwa ni kwamba mwanamke aweze kuvumilia kwa mwanaume kwa hali yoyote vile, kwa sababu ni jambo jema sana kwa mwanaume kwa mwanamke kuishi na mume wake katika shida na raha mpaka siku ambayo watu wote wataweza kuzikana. Lakini aliendelea kusema, mara nyingi nimekuwa nikiulizwa kwa nini naacha utajiri wote wakati wanawake wengine wanautafuta. Umeona hapo, inamaanisha sehemu hiyo ni kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tuliona vile vile Tanasha Donna ameweza kuacha utajiri wa Diamond Platnumz na kwenda kujitafutia maisha yake. Akasema niliitwa mjinga huku wakiwa hawajui kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Hayo yote yataisha lini na muda gani ambao ulikuwa mzuri kusema basi sasa inatosha? Hamna muda mwafaka, lakini ngoja nikwambie kitu. Kila kitu kinaanzia kwako wewe mwenyewe.
Kwa sababu kadri unakaa kimya na kufumbia macho kwa namna yoyote ile haiwezi kuisha. Kila kitu kinaanzia na wewe mwenyewe. Zari the Boss Lady amezidi kugongelea msumali na kuongea mambo mengi sana sana sana, lakini mambo yote haya aliyoongea yanamuhusisha mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo watu wengi kusema pia hayo hayo aliofanyiwa Zari the Boss Lady na aloweza kuyaweka ndio hayo hayo aliofanyiwa Tanasha Donna. E bwana, mimi ni sign out, usisahau kusubscribe lakini na kutani on notification yako. Mimi ni kushukuru sana.